Ayuha al-ikhwatu al-kiram, fa inna al-ijaba binafsi, hakika kule kujivuna kwa nafsi, madhmumun, ni kitu kisichokubalika, kinatukanikwa katika jamii, pana matukano ndani yake. Kama anna al-ghurura wal-kibra madhmumun, kama ilivyo mtu kule kujidanganya na kibri ni kitu kisichokubalika katika jamii. Yakulu azza wa jalla, Allah anasema fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu na kujiona bora na kujiona wewe ndio kila kitu. Huwa a'lam biman ittaqa, yeye ndio anayejua nani mtu safi, nani mcha Mungu, nani mtu ambaye anafanya mambo kwa ajili yangu. Fantabih, zindukana. Antuzakkia nafsaka bilkalam, wewe siku zote ni kuitukuza na kuitakasa nafsi yake kwa maneno. Zakiha bihazmiha, itakase nafsi kwa kuishika, itakase nafsi kwa kuilainisha, ikae katika mafundisho, kuiteremsha. Inapotaka kunyanyua unairudisha chini. Zakiha bilmuwadhabati walmuhafadhati ala alakhlaqi alfadilati, ibane nafsi, ielekeze kwenye yale mambo ya tabia iliyo njema na mambo yaliyo mema, huko utakuwa umefaulu. Yakulu Allah la tuzakkiha bilkalam, isiwe wewe nafsi yako ni kuitukuza kwa maneno tu, mimi kadhaa, mimi kadhaa, sisi kadhaa, ni nini, mpaka inafika kwenye maneno pia hutaki hata kukosolewa. Yako ndiyo ya mwisho, ukisema wewe ndio wa mwisho, akisema mwingine basi unaondoka, au sitaki, au mimi siheshimiwi. Man anta, we nani? We nani? Man yaarifuka, nani anakujua wewe? Ahibatu fillah, yaqulu azza wa jalla fala tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, usizani kwa wale ambao wanakuja na maovu asubuhi na jioni. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wakawa wanataka kusifiwa kwa mambo ambayo hawayafanyi. Jambo lako mtu anasema yule wapi bana, mimi ndo nafanya jambo lako wewe. Kwa ule kujisikia kwake na kibri tu anasema pale ni mimi ndio nimeweka mkono, na siku nikiondoka pale hakuna kitu. Maisha ya fulani nimeshikilia mimi, siku nikiondoka hakuna kitu. Umefika hapa? Subhanallah. Fala tahsabanna wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, usidhani wataokoka hawa, hawataokoka. Walahum adhabun alim, na wao wana adhabu yumizayo. Kwa nini unajivuna katika hii ardhi? Kwa nini unafanya kibri katika hii ardhi ya kwako wewe? Una ushirika na Allah. Utaishi siku ngapi unajua wewe? Wataka uogopewe na watu, wewe nani? Mbona kuna watu walitamka maneno ya hatari leo hawako katika hii dunia. Walifika mahala kufuru katika maneno yao, lakini Qur'ani imesajili. Na wengine baada ya wakati wa mtume, na wengine baada ya ujumbe kuondoka. Leo wako wapi? Kwa nini wewe unajivuna kiasi hichi?